يوصي النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ابنه الكريم ابن أم الرميضاء أنس بن مالك رضي الله عنه: يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش على أحد فافعل. يا بني إن ذلك من سنتي، فمن أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Kulelewa si tija. Tija ni nani anayekulea na malezi gani anayokupa. Sote tumelelewa na kila mmoja wetu kavuna aliyoyavuna kutoka kwa waliomlea. Walikuwa ni wazazi wake ama ni ndugu wa karibu na wazazi wake. Ardhi ya Madina anaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kijana mdogo aliyekuwa amekaririshwa shahada mbili, lakini ameatikizwa kwa wingi sana ndani ya moyo wake na akili yake mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaingia kijana huyu akiwa na umri wa miaka 10, Anas ibn Malik, kama alivyokuwa akiitwa Unais ibn Malik, tasghiran tadlilan wa mahabbatan. Mama anampeleka mwanawe kwa Mtume Muhammad na kumkabidhi kuwa ndiyo zawadi yake pekee kwa Bwana Mtume baada ya kuingia katika ardhi ya Madina. Siku ya pili baada ya siku aliyofika, anamkabidhi Mtume mwanawe. Na Anas hakujuta kwa sababu yale mapenzi alishazoezwa. Wewe umezoeshwa nini na waliokulea? Wapo waliozoeshwa mkidigi, wapo wamelelewa katika malezi ya mpira tu. Wa idha raaita rabbal baiti bituburi dariban fala ta'jabanna idha raaita alwalada laiban. Ukimwona mwenye nyumba mlezi kazi yake ni mpiga mishindo ya magoma, usishtuke ukisikia mwanawe ndiyo mkatikaji. Anas anaingia katika malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amevuna mengi sana katika hayo, ni haya ninayotaka kuyasema ili nikae chini. Moja ya masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshika bega Anas ibn Malik, mimi, wewe na yule na hao wanaotufuatilia, chukua maneno haya, ni password ya maisha. Wakati mwingine tunafeli, hatumsomi yule ambaye tumeletewa kuwa ndiyo password ya maisha, tutaendelea kuwa ngoma ngumu. Anas anampa password ya maisha Bwana Mtume Muhammad. Ya bunai, anamwambia ewe kitoto changu kipenzi Anas ibn Malik, in qadarta an tusbiha wa tumsiya, kama utaweza kupambana kila uamkapo wa subhi na ukashinda mchana kutwa, walaisa fi qalbika ghishun ala ahadin, ikawa huna rongorongo, vijana wanasema huna mbambamba, huna ubabaifu na mtu yoyote. Ukiweza kupambana hilo, Kila kunapokucha unawaza maisha yako na mambo yako, ufikiri na kuhangaika na maisha ya watu na kuwaharibia watu. Ukiweza hilo, fafana, fanya, utawini katika maisha. Tunapofeli sisi hatumsomi Bwana Mtume, anamlea, anampa maneno ya kwenda kumsaidia katika maisha yake. In qadarta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin faf'al. Ukiweza kupambana kila kunapokucha ukaamka, ikesha ukashinda kutwa, lakini ndani ya moyo wako hakuna rongorongo na ubabaifu na kuhangaika na watu. Ukiweza hilo faf'al, fanya. Kisha akamwambia, ya bunayya inna dhalika min sunnati, ewe kitoto changu kipenzi, haya ninayokuambia ndiyo mfumo wa maisha yangu mimi, siangaiki na watu. Kuna watu tunakonda, sio kwamba tunaumwa au tuna shida ya kiafya, roho zetu haziko sawa kwa wenzetu, nyoyo hazina upana wa faragha wa kuishi na maisha yetu. Wakati wowote moyo uko bize, akili iko bize, damu iko bize kujadili maisha ya watu, tutakufa. Ukisikia yule kateuliwa kuwa ndio imamu wa msikiti wa Kisumu, mpango wa Mungu, acha kuhangaika naye, we tafuta zali nyingine. Yule ndiyo katibu wa msikiti wa Manyema, acha kuhangaika naye, tafuta zali nyingine. Usihangaike na maisha ya watu, wala usihangaike yule kanzu ile kapata wapi, sio michango ya msikitini. Mjomba, ulitaka hapa gunia. Waislamu tunapofeli ndio hapa. Muda mkubwa tunajadili mambo ya watu, wakati huo unatakiwa uyajadili yako. Ulikuwa wapi? Leo upo wapi? Na nini baada ya hapo? Badala yake tunahangaika na watu. Asante. Hakuwa na baiskeli, leo kanunua baiskeli. Mshukuru Mungu, muombee dua, hata kama mwenyewe hayupo. Ipo siku Mungu atakupa kama kile au zaidi ya kile. Kwa nini kapata baiskeli? Kaipata wapi? Maisha yake ninajua. Shekhe, kuna watu wanayajua maisha ya watu. Unaweza akasema huyu itakuwa katika wale malaika wawili kiraman katibina. Yaani ukimtaja mtu anamjua min alifin ila ya, A to Z. Sio maisha. Tunasawijika nyuso. Tazama vizuri kwenye kioo, uso wako unapauka kwa kuhangaika na maisha ya watu, unazeeka kabla ya muda. Maisha ni magumu sana, nataka nikwambieni Waislamu. Laiti utakaa sawasawa, uhangaike na maisha yako, uhangaike kufikiria unawaacha watoto wako katika hali gani, haya yasingetokea tunayochekeana usoni, nyoyoni tunaombeana kufa. Nasema sema sana, kuna mahala niliwahi kusema basi hata huku kukaa huku kuna watu wanaumia. Yaani ile kukaa huku tu kuna watu wanaumia. Kwani yule nani kaegemea pale? Unataka akae nani? Lakini tatizo hili kuuliza watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa, mwanadamu siku zote anakuwa ni mtumwa ama teka wa mambo mazuri. Basi ufika watu wanatamani waheshimiwe sana, lakini wao hawana adabu hata chembe kwa wenzao. Yaani yeye anataka aheshimiwe, lakini yeye kuheshimu wenzake hataki. Yeye anataka athaminiwe, lakini yeye kuwathamini wenzake hataki.
Jamani, hebu tubadilikeni, maulidi hayatusaidii. Kwenye hali ya kawaida tubadilike, alitakuwa rahisi kwenda kubadilika katika mambo mengine. Hebu jaribu kuwa huru wa nafsi yako na akili yako na maisha ya wenzako. Ukimwona mwenzio msikitini mchango katoa 20,000 hajauliza chenji, usiumie. Kwani yule anapata wapi 20 hata chenji hajauliza? Ndio hali ya Waislamu leo, na ndiyo maana misikitini hatuwezi tukachangisha tukapata kiwango cha kutosha. Kuna misikiti shekhe, unamuonea huruma mpaka imamu. Hivi hawa watu wanamjali imamu? Maanake mchango ukiisha wakihesabu wana 720. Msikiti huu kumjali imamu shida, sababu mchango wao wamepambana, imamu mpaka sauti inapauka, 720. Mtume anamlea kwa maana ya kwanza, chombo cha kwanza cha kuishi vizuri na watu, chombo cha kwanza cha kufanikiwa katika maisha ni kutengeneza moyo. Ndio chombo cha kwanza. Tengeneza kwanza moyo kabla ya chochote. Kama moyo haujakaa sawa, soma Qur'ani, swali, toa sadaka, kazi bure. Kuna hatari ya kukukuta yatakayowakuta makafiri. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kwanza moyo kwanza. Sheikh Muhiddin bin Ali wa Mkoyogore, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, moja katika kasida zake alizokuwa akiimba ni maneno ya mwanachuoni Abdul Wahid Tarsusi, msufi mmoja mwanakadiria. Athawbu tahirun walbadanu tahirun walqalbu najisun. Athawbu najisun walbadanu najisun walqalbu tahirun. Akionesha watu wako namna ngapi? Mbili. Yupo mtu utamuona nguo zake safi maridadi kweli kweli, mwili wake safi maridadi kweli kweli, lakini moyo mchafu, hana alaka nzuri na wenzake. Lakini kuna mtu wa pili, nguo zake chafu, mwili wake mchafu, lakini moyo wake very smart. Ukiambiwa teua wa kufanya naye urafiki ni yupi, wewe utatazama mavazi na nguo, lakini moyo. Mtume Muhammad anawaambia masahaba, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hakika Mwenyezi Mungu kwanza hakagui mavazi wala hakagui kwanza miili. Kitu cha kwanza Allah anakagua nyoyo zenu. Unaweza ukampa mtu mapesa, kama ukuwa na ikhlasi, pesa zimepotea. Yule mzee mwenye sharhi ya Qatri Nada alisemaje? Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha fala alhamdu muksaban wala almalu baqiya. Njia mbili hizo tuko darasani, kupita hapo njia mbili acha hivyo hivyo inatosha, sio darasani. Lakini siku zote hata ukarimu, ukifanya ukarimu kumsaidia mtu kitu, kama ukufanya kwa ikhlasi, fala aljudu muksaban wala almalu baqiyan, lugha nyepesi, sababu upati na mali watu wanakula. Kama ukutoa kwa nini? Kwa ikhlasi, thawabu upati na vyako watu wanakula, umepunywa. Ndio niwaombe kuanzia walimu zetu huko, tusiumie na nafsi ili nikae chini. Chochote utakachopewa na Allah, ridhika kwa roho safi. Ukienda mahala ukikaa VVIP ridhika, ndio kadari ya Mungu. Ukikaa VIP ridhika, ukikaa huku Mkuruji Maina ridhika. Nyote mmealikwa kwenye hadhara moja, haina maana wewe huna maana. Ridhika utakapokaa.
Ridhika utapowekwa, ridhika utachopewa. Mwingine atakualika kwa simu, mwingine atakuja nyumbani kwako, mwingine atakuletea kadi, mwingine atakufanyia na muamala. Muda wa kuwa umealikwa kwa njia yoyote, ridhika, acha nongwa, ridhika. Tutaishi na tutafanikiwa. Mtume Muhammad alimwambia Anas ibn Malik, ya bunayya, ewe mtoto wangu mpenzi, inna dhalika min sunnati, hayo niliyokuambia ni katika mifumo ya maisha yangu. Faman ahya sunnati faqad ahabbani, atakaidumisha na kuendeleza mienendo yangu, sunna zangu, tabia zangu, hakika itakuwa tafsiri yake mimi kanipenda kweli kweli. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, kila mmoja atakwenda peponi kwa lake, kama ilivyokuwa kila mmoja anaoa kwa lake. Mwingine anaoa hawezi kufua, shida yake sio yale mambo mengine, apate wa kumfulia tu. Mwingine anaoa hawezi kupika, mwingine anaoa kwa yale mambo yetu. Kuna mtu atakwenda peponi baada ya kutengeneza moyo kwa sababu ya tabasamu tu na watu. Usilidharau hilo, kujua nyuso na watu. Hata ukimwona mtu hana kitu, hana elimu, hana chochote, usikunje kunje sura unapokutana na Waislamu wenzio. We nani, una nini? Waweza ukamdharau mtu, kumbe huyo ana daraja kubwa mbele ya Allah. Kumbe ungemthamini huyo na kumheshimu, pengine ungepata lifti yake siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.